Lakini kwa upande wa wananchi wenzangu, hasa wananchi wa hapa Mkia wa Ng'ombe, serikali yetu imetumia takriban milioni 281.4. Mnajua milioni ngapi jamani? Milioni 200 zimewekwa kwenye nyaya zile za umeme. Sasa nyinyi mwe walinzi wa miundombinu ile. Itakuwa jambo la ajabu na itakuwa jambo la ovyo kumwona mtu kwa ubinafsi wake tu anaenda kuchimba mchanga chini ya nguzo ya umeme. Hili halikubaliki na hatua kali zitachukuliwa. Hili hapana, yote mtachezea, lakini pale hamwezi kufanya mambo hayo. Lindeni miundombinu ile. Mmehangaika maisha yenu yote, mmetafuta umeme maisha yenu yote, leo mmepata umeme, nendeni mkalinde miundombinu ya umeme. Hakuna kucheza na miundombinu ya umeme. Ule umeme ni wenu. Leo mkiharibu ile, kesho nani atawaletea tena? Nendeni mkatunze, idumu muda mrefu. Na naamini watu wa Mkia wa Ng'ombe, mimi nafahamu, nakuja sana hapa, ni wastaarabu, waungwana, watu wenye kuona. Naamini watakuwa walinzi wa miundombinu yetu hii. Tumeweka milioni 281.4, twendeni tukazilinde. Naamini tukifanya hivyo tutasaidia sana, tutajisaidia wenyewe, tutasaidia ZECO na tutaenda vizuri katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii pia kutoa pongezi zangu za dhati kwa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa imani yake pamoja na msimamo wake imara kuweka kipaumbele suala la maendeleo ya wananchi wake pamoja na kutatua changamoto mbalimbali hususan katika huduma za msingi ikiwemo elimu, afya, umeme na maji katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Aidha, nawapongeza sana uongozi mzima Wizara ya Nishati, Wizara ya Maji, Nishati na Madini chini ya Mheshimiwa Waziri Suleiman Masoud Makame, Katibu Mkuu ndugu Mzee Miraji pamoja na uongozi mzima wa wizara kwa ufuatiliaji wako au wake sambamba na kupanga mikakati imara ya kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji, huduma umeme mjini na vijijini.